Mungu na mbele za Kristo, ukalihubiri neno, uwe tayari siku zote, ukaribie, ukemee kwa uvumilivu. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Nao watajiepusha wasisikie yalo kweli, tena kuzigeukia hadithi zao za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tumkabidhi mama wetu huyu ambaye Mungu amemuita kupitia kwa njia ya kifo. Tazama, tumekuja kufanya mapenzi yako, ambapo umetuamuru ya kwamba yule ambaye ametoka mavumbini pia anarudi mavumbini. Tunaomba ya kwamba tunapoanza ibada hii tupate kushirikiana sisi wote. Bwana utuhurumie.
Mulembe kwa, mulembe mya, mulembe ta, muli balamu. Asante. Ese nga mwene family ya Masengeli khutibisye ndoma ndi khwama mwoyo kwase, khwama mumwoyo kwa basoreri ba Masengeli, khwama mubwana ba Masengeli, khwecha khufamily ya Nato etibisye, khwecha kwa marehemu Prisca babana bewe nende syamulala yesi oli anano, syamulala yesi okhabele anano tawe, lakini kakhuyetile mungila fulani. Wakana kakhurerekho kamayindi, kakhurerekho kamechi, kakhurerekho bulo, kakhurerekho chikhu, basi
Mama Maria.
khuloma khuli asante.
Kwa majina naitwa Celine. Mimi ndo mjukuu wa kwanza wa Mama Prisca. Hapa tutaanza Anastasia, huyu ni Michelle Nasimiyu, Shanice, Victor, Ryan, Kelvin, Joseph, Alisa, Faith and Jimmy. Ngo David. Huyu ni brother yangu, mtoto wa Pamela. Huyu ni mtoto wa Auntie Bridget, mtoto wa Ango Jairo. Huyu ni brother yangu mdogo anaitwa Joseph. Huyu mtoto wa Ango Jairo. Huyu ni mtoto wa Auntie Benita. Huyu ni mtoto wa
Bamasika mulembe, bamasika mulembe, mulembe lundi. Khwasima khwicha khukhulilisia khubela mayi wefwe okhulekhile omukosi uyo, khuloma khuli Wele aendelee khubawa kamani. Nenyile sa bayaya bano omundu alomekho lisina khubela chisa sekhuli na kamakhuwa kamakali ta.
Asante khukosise bali Barasa wa Wanyonyi.
Omwana wa Wanyonyi.
Mubwali butakatifu bana bakhocha kina mayi ne khocha naloma nandi kalaa. Ese khumasina bandanga bali Faith Khafweli wa Mayi Christine. Bana ba mayi muwambane mube sindu silala, musime mayi uliyo, musime bakhocha, musime kina mayi na mupende kanisa.
Kanisa andalizi na wasalimu na wanamatanga wote, hamjambo.
Masina bandanga bali Meshak Tyson, omwana wa Mai Christine Masengeli.
Noma nandi Muluma, Luka nende Davis alala ne Pamela bona papa kacha mayi yesi kachile. Mulume, esesi ngendi anano sesi basasi bacha lakini khuliyo khusubile mumwami khutile ekanisa na Wele alema alala nenafwe. Asante, Wele abawe chikhabi.
Mulembe lundi kala batecho ne balako nende family yefwe yosi ye batecho ne balako ne babana befwe khumasina bali Emily Wasikeoli.
Wakhateresakho kidogo. Cha nono cha.
Milembe swaswa. Milembe lundi. Majina ni Esther Masengeli.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Senge pole, kwa majina ni Ruth Kanule.
Asante.
Omwami Yesu afume. Basale mwichile khulila kamasika komukosi wange mayi Rispa. Omwami Yesu afume. Mulamwa Rispa omusale wase niye yakhendumekho. Mulamwa yino omusale. Omusale ni nono ndoma ndi Wele ayete okende bulayi wanyakhile lakini Wele akhwikule kimilyango mwikulu.
Shukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye muumba nchi na dunia, na anajua kila mtu na mipango yake, na anajua kila mtu kusaliwa kwake na kuitika kwake. Mimi nawaambia watoto wa marehemu, hakuna yeyote ataenda mbinguni bila kuitika. Heshima nga papa wenywe nga mayi wenywe neluka omwana yesi yesi ukhukholela embeleke oli ne namba yase khupile ese naye khulakanana. Asante.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nasimama hapa nikisalamia wote ambao wamekuja. Tushirikiane wote ili tusindikize mama mpendwa Priska. Nimewapenda wote ambao wamewacha kazi zao wamekuja kusimama na sisi. Mimi kwa majina ni Alice Nato. Nasema tu Mungu aweke roho ya mama mahali pema peponi.
Wengine waombolezaji wote, watoto wa marehemu. Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Kwani mama alikuwa mnyamavu amuongei? Yeye ndiye amelala amenyamaza. Nyinyi mko wazima. Bwana Yesu na asifiwe. Peperusheni bendera ya Yesu.
Kwa majina ni Maureen Wanyonyi. Mimi ndio mjomba wao mkubwa. Nataka kuambia watoto wangu sana sana, nawashukuru kwa kutia nguvu. Mmesimama kwa hali na gamu kwa ajili ya mama, mmeng'ang'ana, lakini wacha apumzike kwa amani. Pamela khubechanga nge bakoki sayi mbeo yakhutile sisi ninawe sibofu khutilishane mala khulume khulele babana bano bali asi wefwe nemwikha khwama engaki yeyo mwawukha wa ewange si maluka ngekolanga paka kechengo. Davis Joshua, mkuwe na huyo moyo na tusaidiane. Sina mengi. Rest in peace wangoye wangu.
Kwa majina naitwa Florence Masengeli, kwangu ni Kitale. Priska sijawahi ishi na yeye karibu sana, lakini kwa vile namjua alikuwa mama wa msimamo na alikuwa mama wa bidii, alikuwa mama wa kutafuta na alikuwa mkulima, na hiyo ilimuwezesha kulea watoto wake. Bwana asifiwe sana. Priska nakumbuka mwaka ingine msichana wake Selina akiwa shule, tulikuwa tukikutana na yeye Kitale School. Amekuja kulipa school fees kwa sababu alikuwa akiambia mzee wake enda, anamwambia mimi sina pesa, we enda, labda watakusikia. Na Priska hakuwa na uoka, alikuwa akitembea akicha na akiahidi mwalimu nitatenda, atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakakhakhola ekasi khumikhono kyewe khubalela, mukherakho enyuma ta, mulonde liba lya mayi. Bala babolelanga nano bali fulani akhabalinde, Ese mbababolera ndi koo balakhulinda wesi ne welindile. Bwana asifiwe. Okhekhala busoli baloma bali khuche wenani balakhulinda wesi ne welindile. Nomuswahili kaloma ali koo mukono mutupu haulambwi.
Prisca Nanjala Nato nekhalekho naye bali mumanya khwola saisi nabandikho mbukula kimiaka 45.
Khubela khutibya mayi. Ese nende ekhoyo khubela mulamwa kalele family mungila eli indayi, manyile mbo kabalekhile mu state niyo welala batilakho mala balaba bandu.
Asifiwe tena. Kumasina ese bandanga bali Leonard Machasho Kanule okono yali mulamu wase. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Khumasina bandanga ba Laban Wamalwa ne bana base mbabola nandi buli mundu naninanga emutoka abechanga nende stage yokhubikha. Mayi wenywe stage yolile niye kenyekhana kekhile kekhile ifwe khusiendelea ne safari khusabesa Wele akhuwe bulamu. Wele abalinde.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. My name's Ruben Masengeli. I want to thank the children of Prisca, my sister-in-law, for your cooperation in taking care of your mother. You have taken a long time to do your best to treat mom. You went everywhere in Kenya. You took her to all doctors possible. And I want to thank you so much for being cooperative, for supporting your mom that much. The Lord has decided to take her, and you cannot oppose what God has made or planned. We shall want to be together again, not for mom alone, but for yourselves now that you have remained. Remain cooperative, work together as you have been doing to carry out what you have done, what is visible now.
Mwesi mwichile khukhulilisia. Bwana asifiwe. Mulamwa Prisca kachile nese khuli nende lio khulomalomamo ta. Nekakhali babana ba marehemu. Luka, as the first one, nataka nikuombe hivi, chukua madada zako na mandugu zako wawe ndio nguo nafaa.
Family ya Aggrey, family ya Aggrey kwa jumla. Daniel wae, hebu simama juu. Haya, wapi Davis? Mnanisikia vizuri sana. Bakoko bano barera bakoko banani kuelewa, lakini waelewe ya kwamba ni kiumbe dhaifu. Somune bakhana base banyala bapana chikhumbo nende bamulamwe, lakini khola bungali. Omukhaye wo nakosile, obolole ali wakosele mulamu. Omukoko nakosile, yawe wakosele mulamu, abana khuchengele ndayi. Bekwa shwambo nocha khumukhulu wowo, enda kwa heshima. Okhanja busa oli omanye nalobele, oli mbele nende ABCD. Sikhufwanana mumaparo ta, sikhufwanana mukhulosya ta, lakini sasa mmekuwa leaders ya Agri.
Anje kuluma nende omusecha.
Oyoyo eyeyo olingo muko ngano kola no mukoko musani yesi bila khuparamo kenyokhelamo no. Reba omukoko bulayi khubole bungali niyo khupile mukweo lusimu. Mukhwasi mukoko ali ano kambole kano na kano kwanza somubola oli kambole ta, mukoko ali ano mbolelekho alakhubolela niko mukoko akhubolele nemwichusia abwene awo. Nowicha nende a very good conclusive answer and positive.
Basi vile mwenye ratiba anavyosema, mimi ndiye kijana mkubwa kwa familia hii, na ukija nyuma kama washanena, unaweza kuwa narudia yale wamenena. Nenya simewele Bulamu nibwo kawa mayi Prisca kimiaka nikyamalile khusibala khuno. Nenya sime mayi Prisca nandi mayi kakhutekhele, mayi kakhusisye, mayi kakhwelele chinju chefwe nga nekhuli khuri. Nenya sabe mayi basikale alala ne bapapa baloma bano nandi bakhalomela busa masikano ta. Mwiche papa mukhuwambasye khube sindu silala nekhuli inju ya Agri khube sindu silala.
Nono raba abo chikhabi ababo. Bita babo bulayi, kholela abo bulayi, tila chingokho chimbofu khube nabo, ne baba wotila binywinywi. Wawulile bulayi nono. Asante. Bishop, namalile wasi.
Mulembe swa, mulembe te, muli balamu. Nabakhesisye kimilembe kya mulamu oyoyo, abechanga abele mulamu we kumulembe. Bwana asifiwe. Kakhulekhile lakini sekhwabone bulayi ta. Abelanga ano niye oliwo, nekhutima nekhwola ano, nekhuloma khuli khwingile mwa mulamu omwaba, yakhabechayo khulanya.
Niko bamubolele mukhachata lobakho libi lyongene nese kamalayi niko babitile nekhala awo kamalayi kongene muli ne bapapa benywe bamanyile ebito mala bamalile. Esese bama khuno bamba nimelele senja kamakali ta. Marehemu alisiananga nase mayi wase niye olonda mayi wewe.
Masina bananga bali Helen Nasichangi ofwile ali senge wange.
Basi nono barama orio yaya.
Umwana wela afume, afume lukali. Masina bandanga bali Fanisi Wanjala, o marehemu ali senge wange.
Orio mulola bateche mulola bamumula yarama eneno.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Masina bandanga bali Lydia Sichangi ofwile ali senge.
Mulola basengechana bali balayi olimo lumokelo asikale eno.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele amina. Kwa majina ni Caroline Sichangi, huyu ni shangazi.
Mwami Yesu afumana amukhesya mwesi masina ba Celestine wawuyile aba papa wase omukhulu oyino senge niye nono babana basenge murame newele mala mwikhale.
Orio ewola uyila buseno tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina ninaitwa Emily Wepukhulu, mwenye amelala ni shangazi yangu.
Asante.
Asanteni.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Sisambae kote.
Kwa majina naitwa Evelyn Wanyama, mwenye amelala ni shangazi yangu.
Pole sana.
Tulikuwa tunampenda.
Sese ngekhole ndi nomakho nende babandu besirekeri sya Kikwame ndi sendacha busa ta. Nanonga mukhola muri basandi lufu lukholenyanga si nasimako.
Tawe okheche mulufu. Okheche mulufu.
Esese mmasina bananga bali Mary Nasiponi, okonile oyo, Prisca yoyo niyo unonda khumukongo. Mala khane lilyoso lyomufwile lyarafuwa.
Tawe khula khusalila.
Nono khwatibisye khubise bino ebabana. Papa Luka, ewali papa wange sobasanga papa omutayuyo kaba omulayi po katila abele ekanisa aba nende liambana lilayi.
Wekile orie nabachaka khukhubolela. Nono bana bomwana wa eko yayalisi ewewe sayi chino bone bulesi bwakhufwara fwara bosi obe papa obe mayi. Nono okholela nende bamulamwa ne babana bano bawambasye babasi.
Mungo muno mubalayi ambana ne chingoba chosi che mungo muno mukendela alala. Bayaya enywe bona muli muchingo chenywe balala mwache wenywe khuyima limenya. Linda omusakhulu wo olinde niyo wacha mala kumulembe kubeyo. Ruka mwana wa mayi ewe sayi wabukula sikhasyo syosi syaba mumakhono kowo. Nosima bana bakhana bane bechengo okhaba mwatata batilila alala mukendela alala mala orebe sina silingi.
Nga khwama nyekamba ese Masengeli nyocha nawula chikhafu chewe mala kambe atosoni waliye bwiwani nono ndolele khu program sendikho ta mukhambiya ta kosi kakholekha kakholekhe nomwami ese ndoma ndi ko omukhana Prisca yoyo nga name netimu sinakabakho nende sikundo syosi syosi ta nono ese ndikendoma ndi khulu mundu alomela nali chamani bali mukholo omwana ongo yengene sanyala khumba.
Waye sekhwicha bali khwicha khukhupana ta.
Khwicha khwekhala mala khwanyanya libale lilio mala khwamala. Efula eyitanga mala ebira. Nono kamene ako nenichile namwe sina sina khumala. Nesabe enoma nandi kosi kosi kaba nekaliyo nakhubana bewana base bano nemubona mbo bali ne kamakoso namwesi mulangane chairman wekhola alio mala mung'one ese patala khukhwama eyo mbubuke niche aa. Nene mubona mbo ndikho nicha wakala nameyo omurafu semanya ta. Kala bunyakhani bwabelemo wamala nengila niye yino olikho ocha wawele. Ese saba ndi Wele omunyali we bibindu byosi akhwakanile mala akhubikhe abundu alayi. Fwesi nyanga khulicha sha mulala sha mulala okhwakanile.
Khubolela efamily itibisye ndi pole, sesi nendimo, oyo ali senge wase niye, ocho oyo ali papa. Basale bandi bachelewekho mbara nabonesa boleta bali khungila okhu khutindikilila nga omanyile shughuli ye khuyima atayi basale, lakini khuli alala. Nenya khubola bana basenge ndi khuli alala, bayaya bandi khabecha ata bapapa bandi bali khungila okhu.
Kisumu County, through Nandi kidogo, Nandi County kidogo, through Vihiga, through Kakamega County to Trans Nzoia. Tumetoka mbali. We came quite a good number of us. Continue. May I invite our friend, Madam Anna, Mama Jimmy, to come and join us. Your aunt's father-in-law standing next to me to say something.
To my in-laws, father-in-law, church, sisters, and all the relatives, I welcome you to this last celebration of my mother. I say you are all welcome. The other parents, now you are the parents that are left on my side. You are highly welcome. Come comfort us, be with us, stand in the position that mother has left. Naona mama wamekuja wote. I'm so proud of you.
Mimi siwezi kutaja jina, hata mkitaja mtatoka hapa bure. Mimi natoka Homa Bay County na nimesema pole, poleni sana. Hii mama tulikuwa naye mwezi ile ingine imepita, nilikuwa hapa. Saa hii imelala, tumekula na yeye mpaka tumepigia mimi kwa heri nikirudi. Wakristo tumewapa pole sana wa boma hii wa ukoo, chukeni vile ulivyo. Dunia sasa iko namna hiyo, hakuna mambo ingine, kukula na kukufa, kukula na kukufa. Hata huko tumewacha matanga mingi sana. Hata vile tulitembea barabarani kikuja, tumepatikana na ajali, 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 tunapita tu mpaka Mungu nalinda sisi mpaka tupite.
Bwana Yesu asifiwe. Batecho mulembe, Balako mulembe, Bakatoliki mulembe.
Mulembe.
Mimi ndio msichana wa Priska mkubwa. Mama alinipokea kwa boma lake mwaka wa 1994 December 31st. Tumekula na mama, tumekunywa na mama, tumekaa na mama. Mama amekuwa mama mzuri, mama wa maadili mema kwa watoto wake wasichana wakwe. Kwa hivyo sisi hatuna budi ya kusema kwamba mama akaweze kulala vyema, tukijua kwamba hata na sisi tuko njiani.
Engeneli
Ne khuba mulamwa bange ndoma nandi mulamwa pole, khwamulilile mwami mayi akonile namanyile Wele. Nono mimi kwangu sina wasiwasi, kwa maana mahali penye roho yake iko Mungu ameiweka mahali pema palipo na wema.
Masina bananga bali Alice, bibi ya Devi. Mama tulikuwa tumempenda, ameteseka na magonjwa, wacha tu akaweze kupumzika. Kwa mashemeji zangu, saa hii nyinyi mmekuwa watoto wangu, karibuni kwangu, mkuwe huru na tukaweze kushikamana, tukaweze kuwa kitu kimoja, na mkaweze kubariki.
Yote naachia Mungu, sina cha kumlipa ama kufanya, ni kuachia tu Mungu. Kwa majina naitwa Rose Stuma, mke wa Jairo.
Kwa majina naitwa Joshua Nato Masengeli. Mimi ndio mtoto wa mwisho kwa Mama Priska. Naposimama hapa nina huzuni sana kwa kifo cha mama, kwa sababu nimetembea na mama akiwa mgonjwa. Tulianza safari mpaka mwezi wa tatu, nikakaa na yeye huko for one week, then nikamwachilia akakuja nyumbani. Alipofika nyumbani, mama hakumaliza 2 weeks, nikasikia mama ameenda. So nina huzuni sana, lakini nawaomba wenzangu tushirikiane, tukae na amani, tupendane. Na nawaomba pia wazazi, mahali mlipo msituache. Tunajua peke yetu hatuwezi.
Kusima wele siku ya lunoga khurerere sherehe ya mai, na tungependa kuwashukuru wote wenye wameweza kufika siku ya leo kushuhudia sherehe ya mwisho ya mama. Tunashukuru kanisa, majirani, marafiki na familia kwa ujumla. Mmesimama nasi tangu tulipopata huo msiba hadi wakati huu. Tunaomba tunaposherekea Mungu aweze kuwa pamoja nasi, akazidi kutupa nguvu tunapoomboleza. Najua mama alikuwa anatupenda sana na tuna mengi sana ya kuelezea upendo wake juu yetu, lakini yote tunamwombea Mungu akaweze kuiweka roho yake mahali pema, akaweze kupumzika. Nasi ambao tumeachwa nyuma tupendane na tuweze kusaidiana kwa kila hali, kwa maana tukipendana tutaishi vizuri, na hiyo ndo kitu ambacho mama ama baba alikuwa anapenda tufanye. Kwa hivyo nawashukuru sana. Ngalisenie halaiwa mai.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Celine Masengeli. Mimi ndo mtoto wa mama, sijui ni namba 7 ama namba 3? Namba 7. Sasa nilikuwa nasema mama amekuwa mzuri kwetu, ametulea vizuri, ametupea maadili mema na ametuweka vizuri kukaa na watu vyema. Niko na marafiki wangu tofauti wanaweza kuja kushuhudia uzuri wa mama tangu akuja Nairobi kuwa na sisi, kulia pamoja nasi. Si rahisi kuacha shughuli zenu kuja huku. Mzidi kusimama na sisi kutuombea, tutashukuru sana. Asanteni.
Ana nakhatamana mayi kamba lisina elyo, lisina lya mayi wewe. Bona omundu akhuwa lisina lya mayi wewe aba khusimesa mulimo kamba sa kamasina kosi kataru kamayi wewe.
Mala mayi kabele omusime, mayi kabele somulayi, lakini khunyakhana khwe khusibala khuno kalwalile. Mayi kalwalile, kakendile, kasilikhe, lakini Wele naye kamusimilekho khukhila efwe nga khwamusima. Hata Wele nobona namubukule mapema, that means alimpenda kuliko venye sisi tungempenda hapa duniani. Amemweka mahali pema penye sisi wanadamu hatungemweka. Na tuna imani kama kuna pumziko kule mbele, vile wanasema kuna pumziko, mama atapumzika na neema zake zitamfuata. Wherever you go, libukana. Uwo mundu welibukana maye abele nakhape lusimu Jumapili akhupa saa 6, saa 8, namanya ali wamile mumisi, sakhupila asubuhi ta. Wewetimasya sa omwene wamupila mapema akhubola ne suchile mukanisa ta. Nono libukana lyaba engila ya mayi. Fwesa kakhulelela mwibukana. Khwamulanga khuli umukhana wa Yesu. Mayi umukosi, musabila Wele kekule chingila chewe akende.
Lakini mpaka kola abundu kaloma semulekha sa nacha naluwilile. Khwapana chisiku chosi lakini lumalilisi Wele kamubukule. Khwabelele lakini kawele kamakali. Balimulilila lakini omwene kamanyile, amanyile esiku ya bulubira. Nono basasi musikale bapapa, mayi, senge, khwasikale totally orphan, mukhakhulekha ta. Yima nenafwe mala mukhulele. Mwabone nge khufwana khuri khusili bana batiti. Ebweni wenye khubonekhana abana batiti, lakini mbele ya Mungu ana mdogo wala mkubwa. Na wote tunajua tutasimama. Mbarikiwe.
Mama tumekaa naye kwa hii mta yote. Mwanzo muda wenye nimekaa na mama sana ni hii 2 years yenye baba alituacha. Maana kwa hii 2 years mama hajakuwa akikaa hapa Nairobi. Alikuwa anakaa, hakuwa anakaa hapa Chalicha, alikuwa anakaa Nairobi. Na sisi ndio tulikuwa tunakaa na yeye huko. Sasa tulikuwa tumezoea mama kama rafiki, hata hatukuwa tunamuita mama, tulikuwa tunamuita principal. Maana ako na sheria zake. Hata bamulamwe bamanyile. Nono lyekhabili nenye sime bapapa be abamulakhalilanga ili khalomaloma tana mwesi. Nenye sime bapapa babemile nenafu. Mayi khwakende naye mu hospital chingali, lakini mwemile nenafwe ne basenge ne bayaya ne bosi bali Nairobi. Bosi bosi nikhwe mayi kenyilenge usaidizi. Ate efwe nekhukhola ita khwanyolenge bali bebechule ne basali. Kholayo khubanyola inyo khurebe mayi khuli ne sina nokhakhulangile efwe. Alisa omundu we bandu. Nono mayi kalilenge ne bandu bakali. Nono khwatibisye lakini khulilila muwele. Bapapa batecho. Papa kakhulekha. Ne papa nekakhulekha semaanisha abenywe mwese muliwo ta. Enda ye batecho embofu. Nende wikhoya buli abundu bamanga baliwo omutecho, ali batecho benyala. Mukhalekhe bana ba papa ta. Ese khembateteya khubela ese ndi ano omukhwe. Nono mayi wabwe kachile, papa wabwe kachile. Mutile abana bano. Ese nendiche ewenye mulanganga bulayi lakini nibo rara wanywe mwime nenabo. Mukhasikha mulamu wenywe ne mwilukha ta. Khubela mulasikha mulamu wenywe ne muloma muli omulebe mbayo. Natose kabalekhela balebe bali bakali ne mwicha khusikha wandaye enywe semwabona lwibulo lwewe lwa babana 36 sayi bali nibo mbonanga. Ono mwirebe khabwe namurebe muli bana banata abandi sina sikila nebakhechela nano tawe. Mayi akhacha mwakhwibebeya ta. Nefwe mayi kakhulelile mukanisa. No kamenyilenge Kitengela kabele mulecho. Nono mutile bana bano bosi. Sene kamakali ta khubela nende malomano bana bamayi balakwa. Asante.
Khulekhile papa nga nekakhulekha juzi mbulila bali mayi kachile nalila naloma nandi khukhola khurie Lakini kamasaba kenywe kakhuwele kamani, mwemile nenafwe twamukujulia hali wele abawe chikhabi, wele aba endayi luno muli ano, wele abawe chikhabi. Asante.
Kristo.
Bandanganga bali Peter Nato. Sina kamakhuwa kamakali ta. Wacha mama apumzike kwa amani na Mungu awabariki.
Nashukuru kanisa ya mama imetuongoza tangu mama atuache, na wale wamekuja kuomboleza siku ya leo, tunamshukuru sana. Na mimi nimesimama hapa mbele naongea kuhusu mama. Ndio mama amegonjeka, na hakuna haja tuongee mengi. Yule ametuacha, tuachie tu Mungu, na wale wengine kuwe na sisi pamoja, tushughulike hiyo yenye Mungu ametuachia hapa saa hii.
Waliokuja kuomboleza pamoja nasi na familia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitatoa ushuhuda tofauti sana na ndugu zangu na dada zangu walivyotoa. Mama Prisca ninamjua mimi nikiwa na miaka nadhani 4 ama 5 hivi, nikiwa mdogo, na tumekaa naye katika familia nikitoka katika miaka 5, leo hii niko miaka 50. Si ni muda mrefu? Kwa hivyo ninamjua zaidi kuliko hawa dada zangu wote. Kuna maharagwe hapa na mama akanirekebisha, alinirekebisha. Sasa mimi nikawa sijielewi, nikawa nimenyamaza tu. Sasa sikuelewa nimjibu ama nifanye nini, nikanyamaza tu. Mwaka jana wakati tumepoteza baba wa Kitale, nikiwa na Bridget, mama akanichukua kando, tukaongea karibu nusu saa, lakini bado nikapoteza hiyo nafasi. Nikapoteza hiyo nafasi. Na nafasi hii nataka kusema ni hii: msamaha. Mimi nilipoteza nafasi ya kuongea na mama kwa ajili ya msamaha. Na nataka kila mmoja wetu usidanganye moyo wako, usijidanganye kuhusu mtu yoyote. Omba msamaha. Omba nini? Tengeneza maneno yako na mtu huyo kama mungali hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nina uchungu sana. Nina uchungu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo jambo limeniumiza sana. Naomba Mungu atusaidie ili tuweze kuombeana msamaha na kuomba msamaha ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu mwenye uwezo, mwenye nguvu zaidi ya nguvu zingine zote, aweze kututetea na kutupigania kama familia.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Asante. Kanisa andalizi, majirani, wazazi wetu wenye wamekuja kujulia mama na kila mtu mwenye ako mahali hapa, nasema karibu, tumewakaribisha sana kwa hii sherehe ya mama ya mwisho. Na mimi nimesimama hapa kama mtoto wa mama first born, mimi ndio kifungua mimba wake, na naweza sema hivi kwa mama, mama alikuwa mama mzuri, na mimi sikuwa namuita mama, nilikuwa namuita manager, sababu kila kitu alikuwa anafanya, alikuwa manager wetu. Na uzuri wa mama alituunganisha kutoka kwa Joshua kufika kwa mimi. Mimi naheshimu Joshua, Joshua ananiheshimu. Yeye akiongea nitamsikia, na mimi nikiongea Joshua atanisikia. Na hakuna siku huwa tunakosana. Kama tumekosana saa hii ikifika jioni tuko pamoja. Hivyo ndio huwa tunaishi. Alafu kila mtu akitaka kufanya kitu anaulizia mwenzake. Na chenye naweza sema, Mama amegonjeka, na ile umoja tumekuwa nayo, tumejaribu kushirikiana na kusaidiana kulingana na nafasi na uwezo wenye tuko nao. Mwenye ako nayo alikuwa anasaidia, mwenye hana pia alikuwa anasaidia kwa kushughulikia mama kwa kiwango ingine. Muombea msamaha kama alitenda mabaya duniani, Mungu akaweze kumsamehe na akaweze kumweka mahali pema patakatifu. Nayo wazazi wetu wenye tumeachwa nao, kina baba, kina shangazi, madada zangu, mtushike. Sisi si mayatima juu kisimama hapa, baba wamesimama, mama wamesimama. Kwa hivyo tutaona tu tuko na kila mtu tukitembea kila mahali. Mtupende na sisi tuwapende, na tutakaa tukiwatambua kila mahali. Ni hayo tu.
Asanteni sana.
Ndugu zangu, mama yetu Mama Priska ameshaondoka. Amepambana kama mwanadamu yoyote, amepigana vita vya imani. Yeye amekuwa askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Leo hii tunamzika askari mwenzetu kwa jina la Mama Priska Nato. Tunaomba apate fadhila na neema kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nawalika kila mmoja wetu tuweze kushirikiana pamoja, wakubwa kwa wadogo, kila mmoja wetu, watu wa nia njema, tusaidiane pamoja kuombea huyu mama yetu, na pia tuombea familia hii ili waendelee kusimama baada ya kifo cha mama yao. Kristo tuhurumie, samehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba kwa njia ya mateso matakatifu ya mwanao, mjalie mtumishi wako Mama Priska apate msamaha wa dhambi aliyotamani siku zote. Mjalie akutambue jinsi ulivyo, ili astahili kufurahi kukuona daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi naomba tuketi.
6 hadi 15. Kisha malaika akaniambia, maneno haya ni ya kweli na ya kuaminika. Bwana Mungu ambaye huwapa manabii roho wake, alimtuma malaika wake awaoneshe watumishi wake mambo ambayo lazima yatukie punde. Sikiliza, naja upesi.
Heri yake anayeyazingatia maneno ya unabii yaliyo katika kitabu hiki. Mimi Yohane niliyaona na kusikia mambo haya. Nilipokwisha sikia na kuona, nikajitupa chini mbele ya miguu ya huyo malaika aliyenionyesha mambo hayo. Nikataka kumwabudu, lakini yeye akaniambia, acha, mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako manabii na wote wanayoyatii maagizo yaliyomo katika kitabu hiki. Mwabudu Mungu. Tena akaniambia, usiyafiche kama siri maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, maana wakati wa kutimizwa kwake umekaribia.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa kuimba, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nipate kuutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi yeye hunilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi yeye hunilaza. E Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia, unihurumie, unijibu. Moyo wangu unasema, nitautafuta uso wako, e Bwana, usinifiche uso wako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane 11 kuanzia 17. Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki. Lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo, siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa, ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Baada ya kusema hayo, Martha alienda kumuita Maria dada yake. Akamwambia faragani, Mwalimu yuko hapa anakuita. Naye aliposikia hivyo, akainuka mara akamwendea Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, ila alikuwa bado mahali pale pale. Martha alipomlaki, basi Wayahudi waliokuwa nyumbani pamoja na Maria wakimfariji, walimuona ameinuka na kutoka nje ghafla. Walimfuata, walidhani alikuwa anakwenda kaburini kuomboleza. Basi Maria alipofika mahali pale, Yesu alipokuwa na kumuona, alipiga magoti akamwambia, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye wanalia pia, alijawa na huzuni na kufadhaika moyoni. Uone. Kisha Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, tazameni jinsi alivyompenda. Injili takatifu ya Yesu Kristo. Kama sio kifo cha mama, mimi na wewe labda hatungekuwa hapa. Kama mama hangekuwa amekufa, haungewacha shughuli yako mpaka ukafika hapa. Na ni kwa nini? Tafadhali ukiona mtu anaongea, mwambie amupige kofi. Lazaro, Martha na Maria. Na Wayahudi wakasema, angalia vile ambavyo alimpenda Lazaro. Alimpenda nani? Mimi na wewe tumekuja hapa kwa sababu mama huyu Priska, kwa njia moja au nyingine, tulikuwa na urafiki, tulikuwa na uhusiano, na zaidi ya yote upendo umetuleta katika boma hili. Upendo umefanya wewe ukatoka mahali ambapo ulitoka. Upendo umefanya wakazi wa maeneo haya kufunga kazi zao, kuacha mambo yao, kwa sababu mama huyo ametupenda na sisi tumempenda. Wa maeneo ya karibu hapa na parokia yetu, nasi pia tumekuja kwa sababu huyu mama tulishirikiana katika huduma ya mapendo. Huduma ya nini? Huduma ya nini? Ya mapendo. Tulipendana kama familia ya Mungu. Akina Bridget, akina Benita na hao wengine wote tunasimama pamoja nao today na kuambia ya kwamba ndio huyo alikuwa mama yenu, nasi pia alikuwa mama yetu, kwa sababu Yesu alisema, ndugu zangu, dada zangu, jamaa zangu ni wale ambao wanasikia neno la Mungu, na tena ni wale ambao wanafuata maagizo ya Mungu. Father Baju ya kwamba sisi wote ni Wakristo, sisi ni watoto wa mtoto wa Mungu mmoja ambaye ametualika hapa, na tumekuja kusimama na familia hii kuambia ya kwamba tuko pamoja. Ndio maana Wayahudi wengi walikuwa wamekusanyika kwa familia ya Martha na Maria kwa sababu Lazaro alikuwa amekufa. Walienda pale kuwafariji. Na hata sisi, our coming here should be a source of consolation. Vile ambavyo tumekuja hapa, vile ambavyo wewe mwenyewe umekanyaga kwa boma hili, uweze kuwa chanzo cha kuleta faraja. Kwa hiyo basi chunga sana chochote ambacho utakapoongea siku ya leo hii, anayesikia iweze kuwa ni neno la faraja. Na Yesu akamwangalia, hakukumbuka ya kwamba yeye ni mwizi, na akamwambia, today, today, not tomorrow, Leo hii utakuwa na mimi paradiso. Utakuwa na mimi wapi? Najua kuna watu wengi ambao wanaokufa wakiwa katika hali fulani. Sasa nilikuwa naambia watu wa jana, nikawaambia hata kama ni kweli yule ndugu, kawaida mtu yoyote anapoona hatari, sema, Mungu wangu, my Jesus, Jesus, Jesus. Yaani unapoona hatari, hata kama uende kanisa, hiyo siku mdomo atasema Jesus, Jesus, remember me, Jesus. Yaani Mungu, Mungu, Mungu saidia mimi. So mtu yoyote anapokaribia kufa, hata kama haendi kanisa, atakumbuka Mungu wake.
Na mimi ningependa kushukuru sana. Kuna wengi ambao wanaosikia sauti ya Mungu na kufuata Mwenyezi Mungu, na hiyo sauti tena unaendelea kusikia siku zote. Ndio maana kuna wimbo naimba, pendo lako limenifutia. Yes, wewe hii kwaya kumbe sio hii, ni kwaya ya Wajalisha. Pendo lako limenifutia, ni wako wa milele. Ehe. Haya, thank you.
Nzuri nzuri, na lile ambalo haijaua ni kwamba angependa kufuata Yesu Kristo.
Amasema ya
Kuna wimbo zamani nilikuwa naimba, I have decided to follow Jesus. Na hiyo pia namjua tena. Haya, weka hiyo basi. To follow Jesus. To follow Jesus. I'm decided. Kama unajua tu join nini?
We mwenyewe okoka na usiokoke mdomo, okoka kutoka ndani ya roho yako. Maandiko ikasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, lakini roho zao ziko mbali sana na mimi. Ndugu zangu, wacha kila mmoja wetu kufuata Yesu Kristo, kutusaidia kila mmoja wetu tuweze kufika mbinguni. Tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kufuata Yesu Kristo.
Mke wa mwana anapingana na mama yake mkwe. Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwa kikulacho. Sasa usikuwe mwepesi kumwamini huyo mtu ambaye unaomwamini, shetani pia anaweza kumtumia. Hata Yesu alikaa na
Kuchukua yeye na kuita yeye. Mungu mwenye Yesu wa milele, tuko mbele zako mchana huu kiomba huruma kwa ajili yake na kuomba Mwenyezi Mungu uweze kupokea roho yake na kumweka kule paradiso, afurahie kukaa na wewe siku zote. Tunashukuru kwa miaka ambayo amekaa na sisi katika dunia hii. Sasa Mwenyezi Mungu, mtumishi wako ndio yule ambaye anayekuja. Baba wa mbinguni, mpokee katika ufalme wako, na Bwana utusikie. Wape nguvu, wape neema, waimarishe, wasimamishe yeye Mwenyezi Mungu, ili waendelee kuwa na matumaini siku zote. Yeye Bwana, tunakuomba utusikie.
Omba sema ni asanti kwa sababu ya mchana wa leo.
Karibuni.
Umekuwa mwema katika maisha yetu, tunasema asanti. Tazama Yesu, tulipoanza msiba huu, Yesu tulikukaribisha, ulianza na sisi, umetupa nguvu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni mchana ulio mwema ambapo nalisifu jina lako nikisema ni asante. Ninashukuru kila mmoja wetu ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kumsindikisha mama yetu Prisca, nasema ni asante. Zaidi nachukua wasafiri wote ambao wanatoka mahali hapa ambao wanaenda kusafiria na vyombo vilivyoumbwa na wanadamu. Zaidi Mungu wangu ukaweze kuandamana nao wakifika salama, sifa na utukufu tutakurudishia. Naomba hayo.
And give us light so that we may be able to see what is going on around us. Lord, help our families, especially Nato's family, to love and protect one another. Give them a great hunger for love and love for all truth. Lord, help our families and deliver them from jealousy and selfishness. Lord, deliver us from the fear of giving sacrifices. Help us and build us spiritually, physically, and mentally.
Mwenyezi Mungu, tunakupa sifa, tunakushukuru, tunakuabudu, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, tazama mama ameacha familia, watoto na wajukuu. Mwenyezi Mungu, unatuahidi ya kwamba wewe ni baba ya mayatima.
Kwa unyenyekevu tunakuomba uwajalie Roho Mtakatifu apate kuwaongoza katika kila jambo, na zaidi sana wakujue na wakutambue wewe ya kwamba wewe ni Mungu wao, na kila mara wakuabudu, ili siku zao za mwisho zitakapofika uwajalie kuona uso wako.
Father, for this wonderful day. God, we pray for your strength as we journey through this difficult moment. May you be with us, guide us, and grant us the strength that we require as we go through all this. God, we pray for your guidance that help us to remain faithful in you and to put our hope in you. Lord, hear us.
Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ona ni mchana ulio mwema, tunashukuru kwa siku ya leo. Umetuongoza na umetulinda Baba kwa hii safari ya mama kutoka mwanzo. Baba, ona tunaendelea, tunamaliza, tunakushukuru na tunashukuru kwa uwezo wako, umejalia kila mmoja wetu mahali alipotoka mpaka ametufikia. Tunaomba ukaendelea kutuongoza hadi tutakapomaliza, tutasema ni asante. Naomba hayo nikisema Bwana.
Tambua Mungu wetu wa huruma, watuhurumie na uwe mshino wa mlinzi. Kila mmoja ngazi yenye wanafanya, wale wanafanya askari, wanafanya kazi yoyote kati ya kulinda Kenya, hata wahubiri ni kazi yako wanafanya kazi ya kulinda watu wako. Na ni asante Mungu wetu, neema na baraka tawale kila mmoja, ili kazi yao wanafanya iwe ya baraka na neema. Kenya yetu iendelee kwa upendo na amani, tupendane na ile pendo mwana wa Mungu atuachia.
Ya shukrani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nasema ni asante kwa miaka ambayo umetupa kukaa na wazazi wetu. Naombea roho ya baba na roho ya mama, kaiweke mahali pema palipo wema, na Bwana utusikie.
Omba sana kwa unyenyekevu, pokea sala za watumishi wako, ili haya tunayoomba leo hii tujalie kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Hayo ni maandamano ya vipaji, maandamano ya vipaji. Tunaomba tu penye tuko tusimame, tuomba tusimame, tusimame zote. Mama leo angekuwa pale, anakuja mwenyewe, na juu mwenyewe hawezi, basi wanafamilia tukuje kwa niaba.
Yangu na yenu kubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. Tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii kwa ajili ya mtumishi wako Mama Prisca, na kwa kuwa yeye alikutambua kwa imani ulipomwangazia, mjalie ili afurahi kuunganika nawe daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Lakini natuhurumia kwa neema yako kwamba kisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo, Na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Mama Prisca uliyemwita kwako kutoka dunia hii, mjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atafufua watu wafu katika miili yao toka ardhini. Hapa atafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu waliofariki, marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe mbele ya utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tunafanana nawe milele yote na tunakusifu bila mwisho.
Kwa muda wote ambao tulikaa naye, kwa muda wote ambao tumekuwa na yeye, tuambie Mwenyezi Mungu asante. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mama yetu pia kwamba apate pumziko la amani. Familia inazunguka pale ikisema kwa heri, kwa heri mama yetu, tutaweza kuonana, aende andae makao kwa ajili yetu, jinsi Yohana 14 asemavyo kwamba ameenda kwa Baba kuandaa makao, nasi ataweza kutukaribisha kule kwake Mwenyezi Mungu. Haya, tucheze basi tukirudi kwa viti vyetu. Tucheze tukirudi kwa viti vyetu basi.
Tumeshibishwa kwa chakula cha kututia nguvu na uzima. Tunakuomba kwa nguvu hicho, mjalie mama yetu Prisca, takaza dhambi zake zote, ili aweze kukaa na watakatifu huko mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
And what has happened, glorify the name of the Lord. Thank you so much, and may her soul rest in peace.
Wengi tuliotembea nao hapa, kuna askari wote wale wako hapa, na ni wengi, ni wengi wako humu tu, wengi sana. Wote nashukuru kwa kuja kwenu. Kuna OCS alikuwa hapa, sijui ako upande gani. Ndio huyo anapungia mkono huko, wasalimie watu. Ni mzuri usome kwa bidii, kwa sababu kuna wengine wanajaribu wapate hiyo nafasi hawana. And today states and nations do not only believe, neither trust in their own strength.
Ya milele umupe he Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umupe he Bwana.
He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see.